TUNAMFAHAMU. Kufahamika kwa wenyeji wa kuzimu nukta. Lakini wenyeji wa nguvu za giza mkato, mapepo mkato, majini mkato, mizimu mkato, mashetani nukta mkato, wanatambua walaghai na wanaweza kuwatofautisha na wale wenye nguvu halisi ya kiroho nukta. Fungua semi. Lakini pepo mbaya aliwajibu mkato, Yesu namjua mkato, Paulo pia namfahamu mkato, lakini ninyi ni nani? Kiulizo. Funga semi nukta. Amen.
Hawa jamaa
Amina.
wenye viwango vikubwa,
Amina.
mapepo,
Amina.
majini,
Amina.
mizimu
Amina.
na mashetani
Amina.
wanakufahamu
Amina.
kiwango ulicho nacho,
Amina.
lakini wakasema
Amina.
Paulo tunamfahamu
Amina.
na huyu Yesu wa Nazareti tunamjua,
Amina.
ila nini waliojifanya siku hizi watumishi hatumfahamu.
Amina.
Hebu tumshughulikie Bwana.
Amina.
Tusome msomaji.
Mzee wa Yesu tunamfahamu, kwa kuwa ninazo kofia nne. Ya kwanza kiboko ya uchawi, ya pili kiboko ya uganga, ya tatu kiboko ya ushirikina, ya nne kiboko ya wenyeji wa kuzimu. Sisi wenyeji wa kuzimu tunamfahamu mzee wa Yesu nukta. Kitu cha kwanza ni kufahamika na wenyeji wa kuzimu, mawakala wa shetani wanaotesa watu nukta. Pepo wachafu nukta mkato. Mara kwa mara Agano Jipya huwazungumzia wale wanaoteseka kutokana na kukandamizwa na shetani na athari zinazotokana na kukaliwa na roho mbaya nukta. Na kwa mapambano ya Yesu na pepo wachafu nukta mkato. Fungua semi. Maana aliponya wengi, kwa maana aliponya wengi mkato, hata wote waliokuwa na msiba wakamrukia wapate kumgusa nukta. Na pepo wachafu mkato, kila walipomwona mkato walianguka mbele yake mkato, wakalia wakisema mkato, wewe ndiwe mwana wa Mungu nukta. Akawakataza sana mkato wasimdhihirishe nukta. Funga semi. Amen.
Amina.
Huyu mzee wa Yesu
Amina.
tunamfahamu,
Amina.
amepewa kofia nne.
Amina.
Sisi wenyeji wa kuzimu
Amina.
tunamfahamu sana wetu, ndio maana ni tishio.
Amina. Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Mara nyingi sana
Amina.
walipomwona mheshimiwa
Amina.
akitembea,
Amina.
akija,
Amina.
hakuna kitu ninachokishangaa sana.
Amina.
Wakati Kristo amezaliwa
Oh yes.
ana mwaka mmoja,
Amina.
mapepo walimfahamu,
Amina.
hawakushughulika naye.
Amina.
Alipofikisha miaka 30
Amina.
akabatizwa na Yohana
Amina.
na kwenda nyikani siku 40,
Amina.
na ule Roho wa Mungu aliyekuwa juu yake
Amina.
akakaa juu yake.
Amina.
Alipotoka jangwani,
Amina.
wale wale aliokula nao
Amina.
Nyumba zake, shangu zake,
Amina. Amina.
marafiki zake, majirani
Amina. Amina.
na wale wale aliosali nao sinagogi
Amina.
wakataharuki,
Amina.
na pepo yakaanza kulalamika,
Amina.
wewe ni nani?
Amina.
Wewe nani?
Amina.
Msomaji, tusomee Marko 3:10 hadi 12. Wewe ni nani?
Amina.
Umekuja na huku
Amina.
mbinguni ulitufukuza bila hatia,
Amina.
ukanifanya nisahau magodoro yangu,
Amina.
ukanisahaulisha na mtoto wangu kule mbinguni,
Amina.
ukamuua na baba yangu huko mbinguni.
Amina.
Tumekuja kuishi hapa duniani tena umekupata wewe.
Amina.
Na unapokuwa mtumishi wa Mungu, ujitoe kwa Yesu,
Amina. Oh yes.
lazima ya madudu ya kufahamu.
Kanisa sema amina kubwa.
Msomaji wa kusoma somo.
Kitabu cha Marko sura ya 3 na mstari wa 10 hadi wa 12. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Maana aliponya wengi, mkato hata wote waliokuwa na misiba wakamrukia wapate kumgusa. Nukta. Na pepo wachafu, mkato, kila walipomwona, mkato, walianguka mbele yake, mkato, wakalia wakisema, mkato, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Nukta. Mstari wa 12. Akawakataza sana, mkato, wasimdhihirishe. Nukta. Amina.
Amina.
Binadamu kumjua kwamba Yesu ndiye Mungu,
Amina.
lakini mapepo yalimjua.
Amina.
Nitakuja kukueleza mapepo walivyomjua Mungu.
Amina.
Wakadhihirisha sana Yesu akirudi.
Amina.
Msiseme hivyo, watu wasimjue.
Amina. Amina.
Mimi ninamjua.
Amina.
Akawakataza msimtangaze kwa watu.
Amina.
Emmanuel, Mungu pamoja na.
Amina.